Jezi unaiona ilivyoandikwa hiyo?
Bwana, nimeona hii hapa tunacheza kiroho safi,
Umeiona? Eh? Yani hatuna mbambamba.
hamna mbambamba,
Unaona bwana, sisi tunacheza kilo safi kabisa, hatuna mbambamba.
safi kabisa,
Tuliowataka safi kabisa.
yametimia.
Mkubwa mkubwa.
Naona hata lile ulilotaka kuhusiana na bodi ya ligi na huku upande wa TFF kwa asilimia zake kama zimekamilika.
Ndio. Matakwa ambayo tuliyotaka tayari yamefanyiwa kazi. Unajua mkubwa baba anaposema mtoto inabidi akae pembeni. Baba akiunguruma inabidi mtoto, yani wote, mke nani, wakae wapi? Wakae pembeni kabisa, baba ili aongee. Sasa baba Yanga Afrika.
Baba nani sasa?
Sasa baba nimeongea, baba niliongea, sitacheza mechi ya tarehe 15. Umeelewa? Sitacheza mechi ya tarehe 15 mpaka vile nilivyotaka yani nisikilizwe na itekelezwe.
Mechi
Bodi ya ligi sina imani nayo, sijui naelewa vizuri. Akatajwa Mguto na Nzee Kasongo, umeelewa, na wengine na kina Kidau, sijui naelewa vizuri, na akapendekezwa mengine mambo manne, sijui naelewa vizuri.
kuelewa kuelewa.
Sasa katika haya mambo manne, asilimia kubwa mambo mawili au matatu tayari kabisa. Ili jambo lingine la nne lipo kwenye mchakato. Maana yake tulisema yakifanyika hayo haraka sana tangazeni tarehe, lakini sio tarehe hiyo tutacheza. Na kweli kuonyesha ubaba na mkubwa wa nchi kama sisi na wenye nchi tuliopigania nchi kwa maendeleo, sawa, tukagombea uhuru kila kitu, wakatusikiliza, wameondolewa, wamemanuliwa, dabi ikatangazwa kwa tarehe nyingine.